Ameokoka, lakini shida hataki eneo la kuongezeka, hataki eneo la kuongezeka. Manake anabaki katika hatua zake zilizokuwa ni pale pale, hataki kupiga hatua kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu mtu fulani alizungumza maneno fulani, anaanza kurudi nyuma, anaanza kukata tamaa. Kwa sababu hiyo hata magonjwa yanakuja kwake. Magonjwa yanapokuja kwake, kwa sababu alipoteza tumaini, maana yake atakuja tu, hata kama mchungaji atamwombea, ndani yake hana imani. Mtu kama huyo hawezi kuwa na imani, kwa sababu tayari maneno yalishamkamata. Adui shetani ametega mitego, huyo mtu amekamatwa, huyo mtu amenaswa, sababu hataki kuongezeka. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Ayubu, kisa cha Ayubu, ngoja nikwambie, Ayubu alikuwa ni mtu ambaye aliyekuwa na kiwango chake cha kiroho kinachoongezeka mara kwa mara, kinachoongezeka mara kwa mara, na ndiyo maana ameweza kushinda yale majaribu. Ina maana ya kwamba hata katika mateso yeye alitambua ya kwamba Mungu bado ananiwazia mawazo yaliyokuwa mema, na ndio maana alijibu kwa ujasiri na kwa ushindi mkubwa, pamoja na kuwa ninaumwa, pamoja na kuwa napata misiba, pamoja na kuwa ninapata dhuluba, lakini ninachojua ya kwamba Mungu atabaki kuitwa Mungu na mimi ni mtoto wake. Watu wengi wamesahau, watu wengi wamesahau. Kwa nini usahau? Kwa sababu hutaki kuongezeka, kwa sababu hutaki kuongezeka. Kwa sababu hiyo, kama hutaki kuongezeka, nataka nikwambie kwamba shetani hawezi akakuletea dhambi ya uzinzi. Nawezekana katika dhambi ya uzinzi wewe umeshinda kabisa, ili akunase hawezi akakuletea hicho kitu. Inawezekana umeshinda, atakuletea neno dogo tu ambalo kwa hilo, kwa sababu kiwango chako cha imani kipo kidogo, kwa hilo litakuponda ponda, hatapata nafasi. Kwa sababu hiyo utaruhusu mlango. Utakaporuhusu mlango, yeye anaminya na magonjwa. Akiminya na magonjwa, kwa sababu imani yako tayari viwango vimeshuka. Unakuja kwa mchungaji mwenzako, ninaumwa. Sawa, mchungaji anakuwa na imani, anakuombea. Mchungaji anakuwa na imani kabisa, nikimwombea huyu anapona, lakini anayeombewa hana imani, anayeombewa hana imani. Kitatokea nini? Utaanza kuenda hata katika eneo la mchungaji ukasema ya kwamba mchungaji ananiombea lakini mbona siponi? Pale inawezekana hakuna Mungu. Tatizo sio mchungaji, tatizo ni wewe, vile ambavyo unavyoona nafsini mwako. Unaona nini? Unaona nini? Ulichokuwa nacho ndicho ambacho utakachokipokea. Ngoja nikwambie, kuna watu wanatafuta watoto, wana kiu na watoto, lakini ngoja nikwambie, watu wengine ambao wanatafuta watoto, wanatafuta sijui vitu kadha wa kadha, hawavipati. Ukifuatilia sana maisha yao, ukifuatilia sana, hapo awali waliweka maagano, hapo awali waliweka maagano, tena mengine yanakuwa kabisa ni ya damu. Wanatafuta watoto ni sawa, lakini kumbuka wewe ulikuwa kikwazo.
Nawezekana kabisa umetembea na mtu na mtoto wa mtu alafu umeoa. Baada ya kutembea na mtoto wa mtu, alipogundua ya kwamba umeoa, akaenda akajinyonga, akagundua kwamba mimi mjamzito, akaenda akajinyonga. Maana yake mtoto na mama wote wamefariki. Chanzo ni nani? Chanzo ni wewe. Wewe unafikiri utakuwa na mtoto katika familia yako? Lazima kwanza ukumbuke, piga picha za awali za mwanzo, anza hatua ya mwanzo kwanza, utubie dhambi, kwa sababu ni damu